Mwanamke akitoa machozi, mwanamke akilia, wewe kwisha. Mwanamke akitoa machozi, mwanamke aliye, wewe kwisha. Unaweza kuwa unaona kwamba labda wewe ni jamaa, uko na nguvu, wewe ndio, yani wewe ndio kusema, wewe ndio kichwa. Rafiki yangu, mwanamke akitoa machozi, wewe kwisha. Hakikisha rafiki yangu, yani mwanamke asije akatoa machozi kwa sababu yako, asitoe machozi kwa sababu yako. Umemtesa, umemdhulumu, umemfanyia madharau. Tafadhali nakuonya. Unajua hii ni baadhi ya mambo, yani kuna watu wengi hawajui, mwanamke akitoa machozi, mtu wangu, wewe kwisha. Utasema umerogwa, mara sijui nimetumiwa majini kunimaliza. Rafiki yangu, mwanamke akitoa machozi, wewe kwisha. Kuanzia leo, wanaume wenzangu nawashauri kwamba mheshimu huyo mwanamke, mpende mke wako. Akitoa machozi usimwonyeshe madharau mtu wangu. Akitoa machozi mtu wangu, wewe kwisha. Njia moja kwa avoid ni kwamba nyenyekea, jifanye mjinga kwa nyumba, kama mjinga mjinga, mpe heshima ule mwanamke, basi maisha yako yatakuwa bomba rafiki yangu, maisha yako yatakuwa fresh. Utaendesha gari bila stress, utakuwa na nyumba kubwa bila stress, utakuwa na afya bila stress. Mwanamke akitoa machozi mtu wangu, wewe kwisha. Fumbo mfumbie mjinga.